Huyu Uthman ibn Affan ambaye kwamba tunamzungumzia ni hamilu liwail haya, ndiye ambaye kwamba amebeba bendera ya tabia ya haya. Hakuna ambaye kwamba ana haya kumliko huyu sahaba tunayemzungumzia. Lam yati walan yati mithlu, hajatokea hapo na wala hatatokea hapo mfano ya mtu mwenye haya kumshinda Uthman ibn Affan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ashaddu ummati hayaan Uthman ibn Affan, katika umma wangu yule ambaye kwamba ana haya kuliko wote ni huyu sahaba anayejulikana kama Uthman ibn Affan. Anatueleza mama yetu Aisha radhiyallahu anha wa arda, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama muttaji'an fi baiti kashifan an saqaihi au fakhidaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala ameegemea ndani ya nyumba yangu, na nguo yake imeinuka kiasi. Akabisha Abu Bakar, faadhina lahu, akampa idhini akaingia. Na Mtume yuko kwa hali ile ile ambayo kwamba ameegemea na nguo yake imenyanyuka kiasi fulani, miguu yake inaonekana. Walipozungumza Abubakar akashika njia akaenda zake, akaja Umar, Mtume yuko kwa hali ile ile, wakazungumza akaenda zake. Wakati alipobisha Uthman ibn Affan, jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliketi vizuri, alikuwa ameegemea, akaketi kwa uzuri. Thumma sawa thiyabahu, kisha akaweka nguo yake ikawa sawa. Akaingia Uthman, wakazungumza, Uthman akaenda zake. Na Aisha alfaqiha radhiyallahu anha wa ardaa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhala Abu Bakar falam tahtasha lahu, aliingia Abu Bakar haukufanya chochote, ulikuwa umeegemea, nguo yako ilikuwa haiko vizuri. Akaingia Umar, hali hiyo hiyo. Alipoingia Uthman ibn Affan, jalasta wasawaita thawbaka, uliketi kwa uzuri na ukatengeza nguo yako. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume akamjibu Aisha akamwambia, ala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika, hivi nisimuonee haya mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu malaika wa Mwenyezi Mungu wanamuonea haya, malaika pia wanamuonea haya huyu sahaba anayejulikana kama Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda. Yeye ndiye alobeba bendera ya haya katika umma wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam.